Habari mtoto mzuri, karibu tena katika kipindi chetu cha Tujifunze Biblia. Mara mwisho tuliangalia Biblia ni nini na tukaahidi kwamba tunaenda kujifunza hadithi mbalimbali. Sasa leo tunaenda kuangalia habari ya uumbaji. Nani uko tayari kusikia habari ya uumbaji? Uko tayari? Haya, ukae vizuri, utulie, usikilize. Sawa mtoto mzuri? Nzuri kabisa. Sasa hapo mwanzo saizi unaona kuna nyumba, unaona kuna viti, kuna makochi, lakini mwanzo kabisa kabla Mungu hajaumba dunia kulikuwa hamna kitu kabisa. Yaani nchi ilikuwa utupu, yaani kulikuwa na giza, kulikuwa na maji, hamna nyumba, hamna kitu chochote. Mungu alikuwa anatembea, Roho Mungu akatembea juu ya maji, akaona giza na maji. Mwana Mungu akasema na iwe nuru. Pa! Ushawahi kukatikiwa na umeme? Umekaa kuna mwanga usiku, umeme umekatika, pa, unaona ile giza lake, afu umeme ukarudi, ukaona ule mwanga. Basi ukatokea mwanga mkubwa wa. Nikajaribu kuprint na picha kama hivi, mwanga ukatokea mkubwa wa. Bwana Mungu akaona kwamba ni vizuri, akatenga mwanga iwe mchana na giza liite usiku. Basi siku ya kwanza Mungu akaumba mchana na usiku. Siku ya kwanza ikaisha, ikaja siku ya pili. Siku ya pili sasa bado tayari kuna mwanga, lakini pia kuna maji kila sehemu, yani maji yamejaa. Mungu akaamua kusema na iwe anga, yani maji yawe juu na chini, hapa katikati pasiwe na kitu chochote, iwe anga hapo. Ukiangalia juu kwenye huku juu unaona sky huku juu mbinguni. Ndio ikaumbwa hiyo siku ya pili, ikatenganisha maji chini na juu, ikaumbwa mbingu. Hapo siku ya pili ikawa imeisha. Siku ya tatu Mungu akatembea, akaona kuna maji kila sehemu lakini hamna nchi kavu. Mungu akaamua kutenganisha maji pamoja na nchi kavu. Maji, sehemu yenye maji akaita bahari, sehemu ya nchi kavu akaita nchi. Sawa watoto wazuri? Na hapo hapo hiyo siku, hii siku ya ngapi? Siku ya kwanza tulisema Mungu aliumba mwanga. Siku ya pili akaumba mbingu, picha kama hii hapo unavyoona. Siku ya tatu sasa alipoumba bahari na nchi, akaumba na mimea. Akasema mimea mbalimbali tokee katika nchi, katokea mimea yenye mitunda. Ukitembea nje unaona miti, majani. Hayo yaliumbwa siku ya tatu. Ndio Mungu aliumba nchi pamoja na mimea. Sawa watoto wazuri? Safi kabisa. Siku ya nne Mungu akaamua kuumba, akasema mbinguni kuwe na mianga. Ukitoka unaona kuna jua mchana, usiku kuna mwezi, kuna nyota. Hivyo Mungu aliumba siku ya nne. Akasema kuwe na jua linatawala mchana pamoja na mwezi na nyota vinatawala usiku. Basi Mungu akaumba hiyo mianga ambayo ndio inatuonyesha siku pamoja na mwaka. Siku ya nne ikaisha. Mungu akaona ni vizuri, kaja siku ya tano. Siku ya tano sasa Bwana Mungu akasema, kuna bahari ndiyo, na pia kuna nchi ndiyo. Akasema sasa bahari naomba iumbe vitu vinavyotembea katika bahari. So unaona kwenye bahari kuna samaki, kuna kobe, kuna viumbe mbalimbali katika bahari. Na angani akasema kuwe na ndege mbalimbali, ukitoka nje unaona ndege mbalimbali. Hivyo vyote viliumbwa siku ya tano. Kuliumbwa na ndege, kukaumbwa pamoja na mimea, pamoja na wanyama katika bahari. Siku ya tano ikapita, Bwana Mungu akaona safi kabisa, akaona kuwa ni vema. Ikaja siku ya sita. Siku ya sita ndo Mungu akaumba viumbe vyote. Si ukitembea unaona paka, unaona mbwa, unaona kuku, viumbe vyote unavyoviona viliumbwa siku ya sita, na binadamu aliumbwa siku ya sita. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, Mwanadamu akaumbwa, mwanamume na mwanamke kwa sura ya Mungu, waliumbwa siku ya sita. Mungu akaona ni vema kabisa, akawabariki, akawaambia mkaongezeke, mkatawale dunia. Basi ndo sisi binadamu tulivyoumbwa siku ya sita. Siku ya saba Mungu akaangalia kazi yake, akaona kwamba ni nzuri, akastarehe, akaitakasa. Na hapo ndipo dunia ikawa imeumbwa kwa muda wa siku ngapi? Sita. Na siku ya saba Mungu alipumzika. Sawa watoto wazuri, umeipenda hiyo hadithi ya uumbaji, habari ya uumbaji? Mimi nimeipenda na nimefurahi kuongea na nyie kuhusu habari ya uumbaji. Basi ujue Mungu alituumba na alituumba kwa sababu, na ndio maana akatuleta duniani. Basi mpaka kipindi kijacho, ukabaki salama, ucheze salama na Mungu akubariki. Bye bye. Asante.